Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia Rogers Sande, mkazi wa Usagara, wilaya ya Misungwi, mwenye umri wa miaka 41, mpiga debe katika stendi ya Usagara kwa kosa la kubaka kuku wa dada yake, kitendo kilichopelekea kuku huyo kufa. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa imeeleza mtuhumiwa alitenda kosa hilo Aprili 12, 2024 sebuleni kwa dada yake, hivyo kwa sasa wanachunguza tukio hilo ikiwa ni pamoja na kupima afya ya akili ya mtuhumiwa huyo na baadaye atafikishwa mahakamani.
Tunamshikilia mwanamume mmoja ambaye anaitwa Rogers Charles Sunday, miaka 41, kabila lake ni Msangu. Ye kazi yake ni mpiga debe katika stendi ya mabasi ya Usagara na mkazi wa hapo hapo Usagara. Bwana huyu tunamshikilia kwa kosa la kumuingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili. Bwana huyu ni mwanamume. Tukio hilo limetokea tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 6 za mchana huko katika kijiji cha Usagara, kata ya Usagara, wilaya ya Misungwi, katika mkoa huu wa Mwanza. Tukio hilo huyo mtuhumiwa alilitenda sebuleni katika nyumba ya dada yake. Ina maana huyo kuku alikuwa anafugwa, ni kuku wa dada yake. Kwa hiyo akafanya tukio hilo kwenye nyumba ya dada yake. Chanzo cha tukio hilo bado tunachunguza na mtuhumiwa wetu tumemshikilia kama nilivyosema. Uchunguzi wenyewe unaofanyika ni pamoja na kupima afya yake ya akili. Taratibu hizo zinaendelea kufanyika. Itakapobainika kwamba ushahidi upo, basi atachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za uhalifu ili jeshi la polisi tuweze kufanya kazi yetu ya ukamataji na kuwachukulia hatua wale wote waliovunja sheria za nchi au kufanya makosa yoyote ya kijinai.